Vipi mzee?
Poa poa sana. Kwanza nafurahi sana, mambo yote naenda vizuri.
Okay. Tumeona umeamua kufanya workshop Bongo baada ya kurudi. Nini ambacho kimekusukuma kuamua kufanya hichi kitu leo?
Unajua hiyo kitu nimetaka kufanya siku nyingi sana. So kwanza nashukuru sana It Happens, and pia nashukuru sana Ben Pol kwa sababu bila Ben Pol na bila Unless Academy, bila hiyo location ijaweza kufanya kitu kama hivyo. Hiyo kitu ilikuwa free kabisa. So watu wengi wamekuja, hiyo kitu nafurahi sana. Pia hiyo kitu nimefanya kwa sababu to give some advertising kwa talents ya Tanzania hapa. So nimesema kila interview nasema sisi tuna talent kubwa, lazima tuna nini. Nimesema okay, kama nasema hivyo lazima I have to do it now. Yeah? So ndio maana nimekuja haraka sana tena Tanzania. So sasa hivi nataka tu kufanya kusema talents ya Tanzania wapo. Sasa hivi sisi lazima tuangalie jinsi gani tu mpe wao talents nguvu, kumpa advertising, kumpa pia vitu watu wajua kucheza, jinsi gani na vitu ya kucheza wanaweza pia kufanya biashara yake. So hiyo mimi nafikiri inaanza kwa watoto, yeah, kwa sababu hata kama unaenda shule masaa 7, masaa 8, after hiyo labda huyo mtoto anajua kuogelea vizuri, lazima tumpe nguvu after school ana practice kama masaa 1 kuogelea, au kuna mtu mwingine wa watoto wengine wanajua kucheza mpira mzuri, mpe nguvu after school anacheza mpira masaa 1. Hiyo nasema in mwaka 20, in 20 years au 10 years, utaona bendera ya Tanzania in each category, in football, music tumeshafika mbali, hiyo ni vitu vizuri. Pia nasema vizuri sana artist yote, musician wote wa Tanzania sasa hivi naona inakuwa pamoja, inaanza kuwa pamoja, tukua pamoja zaidi tutafika mbali. Hiyo in dance lazima ikuwe hivyo hivyo, in soccer, in every category.
Okay, sasa hichi kitu ina maana itakuwa ni mwendelezo au umefanya leo tu basi?
Hiyo kitu siwezi kufanya mara moja. Kama nafanya mara moja ingekuwa tu kufanya tu biashara au tu kutolokezea kwenye TV. Mimi sio mtu hivyo. Hiyo mimi kama nafanya tu serious. So lazima tarudia, lazima taongea na watu, lazima nafanya strategy jinsi gani endelea hapa Tanzania. Sio mimi nakuja nafanya na hivi alafu naondoka alafu naacha hivi, hawezekani, itakuwa sio kitu vizuri. Ndio maana nasema hiyo kitu mimi tafuata. I try my best to come zaidi more in Tanzania, kumpa more advertising vitu, labda kuongea labda na politiki, labda tunaweza kufanya pia kitu, yeah, ndio hivyo. So itaendelea, I hope so.